Nilikwambia uvumilie, unajua maisha ni ngumu na unajua wanaume wamekukataa ni wengi. Si unajua upatangi watoto na mtu akinotice hiyo story huwanga wanakufukuza.
Eh?
Unasikia?
Kama haunioi, eh?
Ehe.
Wewe na mama yako mrudishe kila kitu. Hata ile shopping nilikuwa nakuletea madhe kwa nyumba
Hakuna kitu unarudishiwa.
Hakuna
urudishe.
Wacha mdomo.
turudishi.
Sawa basi, we have a lawyer. Nyi mna lawyer, hamna kitu. Sisi we have the money.
Utafanya nini?
Haturudishi.
Utafanya nini?
Na lakini naweza kugonga saa hii.
We
Utafanya nini wewe?
Usinichapie kijana wangu wewe.
Naweza mgonga. Wacha tupigane tuende kwenye tunaenda.
Au mchapi nikiwa hapa. Ah, ah, kuna niko
Hakuna venye
Punguza mdomo.
hapa.
anaweza ni waste.
We,
Pumbavu.
Hawezi ni waste. Hakuna
hiyo na
Kijana mjinga
kitu kama hiyo, hapana.
haiwezekani.
unabebewa akili na wazazi.
Nyinyi ndio wajinga.
Haiwezekani. Hapana, we.
Eh. Hapana, madhe utanirudishia kila kitu, hata shamba yetu urudishe.
Jaribu uone. Jaribu uone.
Ambia wazazi wako waniface.
Eh.
Sawa?
Wanakuja, wanakuja, wanakuja kwanza leo.
We, Ali, sikujua kama uko hivyo wewe.
Hello guys, manzo, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. So guys, leo pia nimetafuta Lucky na mama yake pia nikatafuta, ulikuwa umeniambia unaitwa Alice.
Alice. Mm.
Yeah, so unajua Alice, kuna hii mambo venye inaendelea na mimi kuna kitu nataka kuconfirm nijue ukweli uko wapi.
Mhm.
Sawa, yeah. So ndio maana nimekuita hapa leo.
Mm. Okay.
Pia nimeita Lucky, unajua pia naona mnasumbuana in a way.
Mm.
Yeah, so uko aje bro?
Niko fiti.
Uko fiti?
Poa kabisa.
Mama Lucky uko aje?
Niko salama.
Uko salama?
Yeah.
Oh, uko poa pia?
Mimi niko poa.
Uko sure?
Mm.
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 Msharudiana ama bado mnasumbuana?
Bado tu na play hard to get, lakini mi najua tu tutarudiana na mambo itakuwa poa, tutaoana.
Mm.
Mm.
Bro, utamrudia?
Hapo kwa kurudiana ni ndoto bro. Niko na sababu mingi zenye ambazo siwezi mrudia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sijafikiria kumrudia kwa sasa.
Mm. Wewe kijana yako unataka akae hivyo? Akae single?
Huyu kijana wangu wacha tuangalie angalie vile kuko.
Mm.
Eh.
Oh.
Wacha tuangalie vile kuko.
Mm.
Eh.
Sawa. Yeah, so leo nataka kufanya hivi. I'm sorry, kuna kitu nataka kukufanyia na usikatae.
Mhm. Mhm.
Yeah. So si umesema unapenda Lucky na unataka kurudiana naye.
Eh, sana mi nataka tu tuoane kabisa.
Nataka kukaa naye, si ndio?
Yeah, mi nampenda.
Mm. So, mm.
Mm.
So nataka I want to sanitize your phone. Nijue kama unasema kama history yote unasema ukweli ama unadanganya.
Unamaanishaje?
So nataka unisaidie simu yako niangalie watu wenye unaongeanga na wao.
Mm.
Nataka nijue kama unasema ukweli ama mm.
Ai, ni lazima si mi nishasema ukweli na Lucky ndo huyu na mamake tumekuwa tunaishi na yeye. Sasa phone ya nini?
Mm.
Phone sioni kama kuna kitu inaweza nini inaweza saidia for now.
Mm.
Mm.
Sasa so mama ya Lucky anajuanga watu unaongeanga na wao kwa simu?
Ajui, but most of the time niko na yeye hapo, simu yangu ikilia nashikianga tu hapo, so mi sidhani kama kuna anything yenye inaweza kuwa maybe ati kwa phone yenye inaweza kuwa.
Mm. Mm. Eh. Kwani mnalalanga naye? Kwani hata ukichat anajuanga watu unaochat na wao?
Mama Lucky ananiamini. Hata ukimuuliza, si ndio huyo hapa, mi ananiamini na anajua mi ni mtu mzuri na nashindanga naye.
Mm.
Kama siko shamba, siko sokoni, mi niko naye, so mi sioni hajai ni doubt, so kwani kunaweza kuwa na issue?
Mm.
Na sasa si una claim unanipenda.
Mm.
Eh, sana.
Msafiri ameitisha simu.
Mm.
Si upeane tu simu.
Yeah, just confirmation.
Hakuna.
Siulize tu kenye unataka kuuliza, mi ndajibu.
Mm.
Eh.
Sasa unajua kunijibu tu hivyo, siwezi amini kama uko loyal ama hakuna mtu mnaongea naye kwa simu.
Mi niko loyal.
Mama, tutakuamini aje? Tupe simu kwanza tuangalie tuone.
Mm.
Tupe simu.
Mm.
Kama napeana simu zote zinaletwa, hata ya mama. Maybe hata.
Sasa mam, sasa yeye tutaangalia simu ya mam kwa nini?
Sasa mama tunaangalia nini?
Basi hata yake iletwe.
Yangu.
Tunataka hii yako kwa sababu usiku nasikia ukiongea sana sana. Hata kama sijaiangalia nataka kuangalia.
Mm.
Sasa ni confirm.
Si mimi nakuanga naongea na parents wangu mama.
Sasa hao ndio tunataka kuona sasa.
Haina shida, we patia Msafiri si.
Mimi naongea tu na parents wangu. Kwani kuna shida nikiongea na parents wangu?
Ndio hao ndio tunataka kuona au pale soko wanaongeanga nao ndio tunataka kuona saa hizi sasa.
Eh, si
Hatuna shida na hiyo simu, tunataka tu kuona hizo ndio sasa ile kitu ndio.
mm.
Kwani kupeana tu simu ni kazi ngumu?
Si tuna confirm.
Sina claim unanipenda.
Shika basi.
Mm?
Eh.
Si kupeana tu simu, lazima utoe hizo password nini, kila kitu ndio tu confirm. Si ndio?
Ndio tujue.
Eh.
Tunataka kujua ukweli wa mambo. Leo tulisema ni mambo.
Mm.
Eh.
Usidelete kitu, mbona unaangalia hivyo?
Sawa. Shika ndio.
Mm? Hujaweka bado, weka hiyo nini yako. Mbona una tense?
Mi si tense.
Ama kuna kitu una hide,
Labda
Unataka kuangalia inbox ama unataka
useme ukweli.
anajua kuna ukora anafanyanga.
kuangalia calls?
Wewe unatoa tu simu alafu unaleta.
Sawa.
Wewe unanipima. Hebu weka tena. Mbona unanipima? Ama kuna kitu una hide? Wewe leta tu ikiwa hivyo.
Anajua ile kitu iko hapo hivyo.
Mm.
Hakuna kitu iko hapo ya nini?
Anajua tu.
Mm?
Na anajua.
So kuna kitu kwa
Unajua nilikuwa naambia kijana wangu hata kama tunakaa naye kuna vile anapiga anaongea na simu mingi.
Yaani mama umeanza kuniruka.
Anaongea.
Mama umeanza kunigeuka.
Sio kuruka mama nakupenda sana lakini si kuruka, acha tuangalie tu ukweli wa mambo iko hapa.
Tujue. Si wazazi wako wanataka huyu akuoe.
Mm.
Si hiyo ndio wanataka.
Mm.
Hawataki mwanamume mwingine akuoe.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Haya, umesave aje Lucky kwa simu?
Nimsave habi.
Habi.
Mm.
Haya bro, niwekee namba yako hapa. I want to confirm. Umesave Habi.
Mm.
Hiyo ndio main.
Eh, si yeye ndo main. Yeye ndo mwanaume niko naye in short peke yake.
Hakuna side chick.
Ah.
Ah.
Mi sifanyangi hizo vitu.
Oh, uliacha?
Mm. Ah, hata sijaifanya.
Mm.
Mm.
Sasa ndio tunataka kuconfirm kama yenyewe. Mm. Sawa, umeseviwa, umemsave Habi.
Mm.
Mm. But you don't talk much, amuongeangi sana.
Eh, kwa sababu anakuanga busy.
Mm.
Mm.
Sasa bro, utaongeaje na mtu mwenye mlishaachana na yeye? Najua ni vile huyu demu bado hajakubali tuliachana.
Mm. Mm.
Eh? Kama anajibeba kutoka kwa anaenda kukaa kwa mama.
Mm.
Eh? Bila consent yangu.
Mm. Sawa, so unataka tufanye hivi. Unaona kama kuna kitu mbaya hapa kwa hii simu yako useme saizi tusiangalie. Ndio nikiangalia uanze kuniambia sijui mbona umeingia hapo. So kuna kitu na hide.
Hapana.
Uko sawa?
Mm.
Niangalie.
Hakuna kitu na hide. Mimi naongeanga tu na parents wangu na
Mapatisi wako ndio uonge nao sana.
eh.
Acha nione mtu napigia simu sana hapa. Wewe umesave mama na love emoji. Mnaongea na mama yako sana, si ndio?
Mm.
Mnaongea ni daily kila saa.
Eh.
Ha?
Eh.
Kama kuna kitu anapanganga.
Hmm?
Kama kuna kitu anapanganga.
Unaongea na mama yake sana.
Hata kama ni mama unaweza ongea na yeye kila siku kweli?
Hmm?
Hiyo kuna mahali wamejifichia.
Huwezi ongea na mzazi kila siku. Eh?
Na hapo ndio tunataka kuconfirm leo.
Lazima kuna kitu anapanga.
Mamangu si ni mamangu, lazima niongee naye, si yeye ndo?
Ama anaendelea kukutafutia mwanamume mwingine?
Ni sawa, ni wa mama lakini
Hapana.
Eh?
daily.
Hapana.
Hmm?
Eh?
Hapana.
Daily.
Hata nikichat ni mam tu naonga na chat na yeye ama dad.
Mm. Mm.
Mm.
Uwanga mna chat naye WhatsApp mamako?
Mm. Mm.
Niwekee basi hiyo nini ya WhatsApp niangalie. Sisi tunataka tu kuconfirm kenye wanga mnaongeanga sana hapa.
Sawa.
Mbona muongeange na babako sana, mnaongeanga na mamako?
Si madhe ndo at least anataka kuniguide kwa marriage vile nafaa kuishi, alafu ndio marriage.
Mm.
Si unajua yako kwa marriage for long.
Mm.
Yeah, so anataka nikiingia kwa marriage akuwa ameni guide vile nafaa kuishi kama mwanamke. So yeah, that's why mi chat na yeye sana.
Mm. Niwekee tu hiyo nini alafu unipe simu. Wacha ku nini.
Ndio huyo.
Usiniwekee message wrong. Wewe ungeniwekea tu nipe niangalie ma. Yeah? Timu naongea na mama, umemwekea love emoji ni vizuri. Sawa. Hata message hata leo tu mmechati asubuhi.
Mm.
Eti morning mama akakwambia.
Hawa kuna kitu anatupangia hawa.
Hmm? Eti morning mom akakwambia poa sana.
Imagine. Kuna kitu anatupangia. Lakini kijana wangu usijali, mambo yanaenda tu pole pole.
Alafu kamwambia sasa sijui nitafanya aje. Alafu mamaka akakuuliza kuhusu, unajua Lucky ameanza kuleta shida na sijui nitaenda wapi. Hmm? Mamaka akakwambia si nilikwambia uvumilie, unajua maisha ni ngumu na unajua wanaume wamekukataa ni wengi.
What?
Si unajua upatangi watoto na mtu akinotice hiyo story uwanga wanakufukuza.
Eh?
Umesema aje? Hebu rudia hapo.
Sasa wewe vumilia, vumilia ukae na Lucky mpaka mfanye harusi. Mkishafanya harusi hakuna kitu kingine anaweza fanya.
Wa?
So ndio sababu mmekuwa kusisitiza sana tufanye harusi.
Hapana, hizi tu ni story za mam, saa zingine anakuanga jaba maybe.
Alafu ukamwambia sasa mama, what can I do? Mama akakwambia sasa mimi najua mwanangu, sina lingine la kukuambia, you just try your best.
Hiyo ndio maana mi nilisema harusi haifanywi kama sijapata kashosho. Hiyo ndio maana. Sikia sasa hiyo maneno. Hebu sikia.
Unaenda kwa wanaume alafu unafukuzwa.
Imagine. Si niwaambie wasichana siku hizi unaweza fanyia harusi kwa ni bure.
Hiyo mi hata sioni big deal hapo by the way. Mi sioni big deal.
So upatangi watoto?
Nika problem tu lakini kataisha.
Alice,
Problem gani?
Nika problem tu ni
Eh?
wakati nilikuwa nakwambia tuanze familia, uliniambia wazazi wanataka tufanye harusi.
wanataka wedding eh. Nilikwambia hivyo eh, nilikwambia walisema mi siwezi zaa before tufanye harusi.
Wanataka wedding. Nikakwambia mimi mwenyewe, eh?
Hivyo ndo nilikwambia.
Na mbona ndio unasikia saa hizi?
Kwani kutuambia ukweli mama uzangi?
Eh?
Na ndio maana.
So mlikuwa mnataka tufanye harusi iwe sasa mumenifunga hatuwezi achana.
Ya?
Hiyo si big deal. Watoto uletwa na Mungu. Na hata tukiadopt kwani kuna shida? Si tuko na pesa?
Mimi ni adapt watoto.
Kwani
Mimi ndio
Eh?
kuna difference? Hakuna difference. Tuna adopt mwenye anakufanana na mwenye anafanana na mama.
kuna different damu yangu. Unaleta damu yenye si yangu.
Unatumia akili. Unatumia akili.
Haya.
Kwani kuzaa ni big deal? Kuzaa si big deal. Na si lazima mtu azae. Hii ni 2024 surely.
So watu hawawezi kuzaa.
Sio hivyo, hata kuna watu wanakanga bila na wana adopt.
Ah. Na sasa mbona huko mwambia?
Mimi sikuona kama ni important.
Ndio maana walikufukuza wakakuleta kwangu, unifanyienge kazi, hiyo ni kama kufukuza ukuje kwangu ukaeka, yani unifukue mfanyikazi wangu kwa sababu walikuwa wanajua, walikuwa wanakujua ndani ndani kabisa.
Kuzaa.
Na ndio nilikuwa nakwambia.
Bro, unajua nilishangaa sana wakati wazazi wa Alice wanakuwa wazuri sana kwetu. Kila kitu mama anataka wanamfanyia. Hadi nikaambia mama, sasa wewe huoni aibu kusaidiwa na familia yenyewe hatujakuwa related sana. Na unajua mama yeye si mtu anakatanga
Walikuwa wanajua ile kitu. He?
Sasa mbona mnaimake ikae big deal?
vitu rahisi.
Mimi sioni big deal by the way.
So huoni makosa yako hapo?
Unajua mimi
Hakuna makosa. Mimi sioni big deal. Nika condition na kataisha with time.
Condition ni nini shida? Si mama yako amesema hapo upatange watoto.
Na sasa kama imagine.
Umeenda kwa wanaume wengi wanakuoa alafu unafukuzwa after kurealize wewe uzaangi. So what's the problem?
Mimi najua tu nika condition na kataisha.
So mmekuwa mkijifanya wazuri kwa familia yetu nyumbani ndio niingie box.
Hmm?
Sisi tulikuwa tunawasaidia tu.
Hiyo ni kunibeba ufala, imagine.
Nani aliomba usaidizi kwenu?
Hiyo ni kubeba ufala kwa sababu ya nini? Ulikuwa mnajua.
Mkisaidiwa mnaongea vibaya.
Eh?
Sisi tulikuwa tunawasaidia tu kwa sababu nakupenda, hata wewe unajua wazazi wangu pia wanakupenda.
Sasa upendo bila kamjukuu, bila kitu. Hiyo ni kama tu mkebe bila mafuta ndani.
Mama, si nimesema tunaweza adopt watoto.
Ona Sasa mimi nataka damu yangu.
Alice, for your information, mimi siwezi adopt watoto as long as I'm okay kiafya.
Hii hatuwezi. Si ndio hiyo kijana wangu ako sawa.
So nipatie time hata. Si mtu upatiwa time kwanza, hata maybe niende nikakunywa dawa, maybe hata mitishamba. Nione kama inaweza work.
Kama umeenda kwa wanaume wote wote huko unakufikiria ukunywe dawa, ndio ukifika kwangu upate at least iko.
Si au ana
Mimi hao sikuwa nawapenda, mimi napenda tu Lucky. Mimi sikuwa napenda hao wanaume wenyewe mnasema.
mbona ulikuwa unaenda uko unafukuzwa? Ha?
Hivyo tu.
Ha?
Hivyo tu. Ni hawakuwa serious hao wanaume, ndio kwa maana walikuwa wananifukuza. Si watu vumiliana kwa ndoa.
Hawakuwa serious. Na si mama yako mwenyewe ndiye amekuambia hapa unajua uzaangi. So upatange watoto.
Imagine. Unajua ndiye anajua shida yako kutoka chini.
Eh.
Unaona mam, sababu nilikwambia familia ya Alice si familia mzuri, sababu venye wananyenyekea kwetu kuna mtego anataka kuniweka.
Ndio. Walikuwa wanajua dad, walikuwa wanajua hiyo kitu.
Hmm?
Na ndio maana walikuwa wanyemele wanatufanyia, yani mpaka tunajengewa, mimi hata nilikuwa nashindwa. Kwani niko malaika ama ni nini? Kumbe alikuwa anajua. Na unajua mimi furaha yangu ni kashosho. Kumbe alikuwa anajua ile kitu iko ndani ya msichana wao.
Si mtu upatiwa time. Mtu upatiwa time anajipanga, alafu mtoi atakaa mtu. Mtoi ni Mungu peana.
Hapana, hata kama mtoi ni Mungu anapeana, mama yako anajua. Na unajua sisi tukiwa wazazi tunajua kama huyu wangu namjua in and out. Unaona? Huyu namjua sana. Kwa hivyo najua kuna mbegu zinaweza niletea kashosho. Sasa alafu wewe unaniambia aje wako wanakujua hauna. Na ndio nilisema harusi hamfanyi kwa sababu hata kama nilikuwa naitikia harusi, nilikuwa naitikia ndani lakini juu, juu lakini ndani hapana. Hiyo ndio ile kitu ilikuwa inatuma sana niogope. Hey, Alice msichana wangu.
Sasa si kitu important kwa marriage ni love.
Na Jose ni nani? Mbona mforce eti tangu tuachane uniongeleshi WhatsApp anakupea mablue tick? Ama ni mwenye uliendanga kwake pia akakuoa mkaachana?
Sana huyu Jose ndo ananisumbuanga.
Anakusumbua aje na yeye ndiye amekublue tick. Unamforce kumtext.
Ndio nimekwambia aje, unaoko kwa nyumba.
Si ni ile siku yenye Lucky alinyamaza ndo nilikuwa na try tu kutafuta mtu wa kuchat naye kidogo.
So mama, unaona uliletewa malaya.
Sasa sikia sasa. Imagine.
Yaani unaniita malaya mimi Lucky? Lucky unaniita malaya mimi?
Imagine.
Sasa kuna tofauti gani wewe na malaya?
Wewe na hao wanawake wako, nikikuita malaya pia utasikia vizuri. Si umekuwa na wanawake wengine?
Sasa mimi utanihitaje malaya sababu niliamua kwenda kwa witi ni sababu yako.
Sababu yangu mimi nikiwa na nini nimeshindanga kwenyu nikiwa mbochi.
Mtu unaweza shinda na box kwa nyumba.
Hiyo ni kujitolea, ulikuwa umejitolea kwa sababu.
Haina yenye haina matunda. Eh?
Basi wewe ungesema tu kweli hiyo story ishe. Mbona unadanganya?
Si mimi nilikuwa najua si important, mimi nilikuwa najua tuta adopt watoi na tukae nayo. Kitu important ni nakupenda, that's it.
Sasa uliwahi ambia Lucky ama ukaambia mamake mtaadopt watoto?
Mimi sijaiwaambia juu mimi sikuona ikiwa important.
Hmm?
Mimi sikuona ikiwa important.
Na sasa si Lucky alikuwa anataka mtoto.
So hukuona ikiwa important kwangu pia.
Si nilikuwa najua tu ndakwambia after wedding ndakwambia.
So tungefanya wedding ndio sasa hizi Sarakasi zianze.
Hii sasa tuanze hizo mavita sasa, tuanze sasa nianze kusumbua kijana wangu nikimuuliza kwani kunaenda aje, kwani kunaenda aje kijana wangu?
Si ndio?
Eh? Na tumetoa mpaka mali alafu kila kitu tumefanya.
Mama,
Hii?
in short iko hivi.
Eh?
Huyu mwanamke kuanzia sasa sitaki kumuona ama kumsikia kwa
Ehe.
Lucky.
maisha yangu.
Hakuna mahali naenda.
Hata mimi nimechoka.
Hakuna mahali naenda, nakaa na wewe mpaka mwisho. Hakuna mahali naenda.
Pia wewe ukijisikia enda kwa waganga vile Whitney alidanganywa.
Mimi hakuna waganga naenda. Mimi tuna deal na wewe hivyo hivyo mpaka mwisho.
Aje sasa? Si hakutaki, si amesema hakutaki?
Wewe. Kama nitaki, condition ni moja. Mrudishe everything yenye wazazi wangu waliwapatia, hata pesa yenye walipatia, hata ile shamba yenye madhi uko nayo unarudisha. Period.
Ehe. Shamba rudisha kama sasa.
Kitu gani sasa mlinipatia?
Mtarudisha.
Wewe ndio ulitupatia shamba.
Pesa yenye Lucky ulipatiwa ya kwenda nini job unarudisha. Madhe hata shopping zenye nimekuwa nikufanyia pia unarudisha.
Nitarudisha aje?
Kama sivyo ambia sana wako nioe. Hivyo tu. Hivyo ndo nataka.
Haiwezekani. Huyu ni mtu mzima, nitamlazimisha jana ni mtu mzima.
Itabidi umlazimishe.
Mam, sijali, sijali.
Si ni sana wako unasema unamjua vizuri. Hivyo hivyo ndo utaongea naye.
Nitamlazimisha.
Sasa hizi kuna mahali naenda.
Fanya hivi. Alice, fanya hivi. Najua vitisho baridi haziwezi fanya kitu.
Ni kweli, ni kweli dad.
So chenye wazazi wako walipea mam, walishampatia. Na walifikiria mimi ni mjinga, nitakubaliana na upuzi wenu niingie box.
Ni kweli. Ndio hiyo sasa.
Nikawa mwerevu, nikaona kwa umbali. Mama alishakubali, alishapewa.
Eh.
Hiyo ni yake. Mimi hakuna kitu nilipewa na wazazi wako, sawa?
Aya, hizo pesa nani alipewa? Ni Lucky ama ni mzazi wa Lucky?
Mzazi wa Lucky.
Na hiyo shamba nani alipewa?
Mzazi wa Lucky.
So Lucky anahusikana aje hapo?
Hao wote ni the same WhatsApp group. Hawa wawili.
Sasa kama wewe sio ulitupatia, sio ulitupia hiyo shamba, sio ulitupia hizo pesa, tutajua je alikuwa anataka kusomesha huyu kijana wangu tu hivi.
Hiyo ni mambo ya familia yenyu. Lazima mtajua vile mtajisort, mrudishe. Hakuna kitu kama hiyo. Ndio kwa maana nilikuwa kwenyu. Nilikuwa nimewekwa ningoje nifanye wedding na Lucky, period. Ndio kwa maana walichip in.
Ndio maana alikuwa anatubeba ufala hivyo.
Hakubeba ufala, alikuwa anawasaidia.
Ah, pole sana. Mwambie sasa tulia, unajua
In fact hata aliwafanyia favor.
Mam, usikuwe na pressure mingi.
tulikuwa tunawasoma chini. Ehe.
Enda ambia wazazi wako wakuje kudai chenye walipatia mam, sawa?
Of course watakuja, watakuja na utakuwa involved.
Wakuje kudai na waniface. Sawa sawa.
Watakuja na tunakuja na lawyer wetu.
Sasa niko ready kudeal na wao.
Sawa?
Okay?
Ndio mtajua wazazi wetu ndio nani, ndio kusema nini.
Ndio ukipata mjinga unamkula tu hiyo turudishi.
Haina shida hizo.
Sasa tutajua,
Hizo
Sasa wewe
mtarudisha kila kitu.
hata si umetumia kijana wetu sana kumdanganya.
Enda kwa mganga, sawa? Enda kwa mganga.
check.
Hakuna mganga naenda hata kukupiga, lakini mimi naweza kupiga. Ha.
Eti unasema nini?
Eh?
Alice.
Eh?
Itabidi uvumilie tukae kwa hiyo ndoa mimi na wewe.
Yaani unanichapia kijana nikiwa hapa?
Hey, madhe mimi ajani West. Mimi ajani West.
Hey! Woo!
Na kawania, madhe wania.
Eh?
Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna mahali naenda.
Umchape nikiwa hapa?
Sasa wewe unaweza mchapa?
Ah ah.
Eh?
Naweza mchapa.
Uko sure?
Si niko na gang yangu.
Geng yako?
Na niko na do.
Oh, kuna geng yako yenye anachapanga watu. So utampangia?
Tutajua kama ata cooperate, sina shida.
Tayari ushapanga. Tayari ushapanga.
Sijapanga. Hakuna kitu nimepanga.
Apate shida kidogo tu hivi Alice, ndio utajua aujui wewe. Umesikia? Utajua huyu kijana wangu nimemsomesha na shida kubwa sana.
Madhe na yeye ameni waste.
Sawa?
Ameni waste sana.
Hata we umetu waste sana.
Mama, hiyo isikutishe.
Eh?
Huyo na hiyo gang yake. Au tunajua vile tuna deal nao.
Okay.
Mimi hiyo ndo kazi huwa nafanya. Naweza kuwa niko mpole lakini nikiamua ni kazi yangu nafanya perfect. Alice, nilikuwa nafikiria wewe ni mtu mzuri. Sawa? Lakini nimegundua wewe ni shetani. Heri Whitney. Whitney anizalia mtoto hata kama alifika mahali akanisumbua. Sawa?
Nilikwambia mtoto si wako. Enda DNA utakuja kuniambia.
Hata nikipata si wangu, at least yeye alikuwa sawa sababu aliinvest kwa ile pesa nilimtumia hata kama alikuwa anataka kuniiba, sawa?
Mtaenda muongee na familia yenyu mjue vile mtadili na sisi, either mrudishe kila kitu ama marriage happen, wedding, hivyo tu.
Sasa wewe sasa una force.
Hakuna kitu na force, ni ile you do me I do you, hivyo tu.
So nyinyi mlikuwa kwa hiyo familia msupport kina Lucky ndio Lucky akuoe mfanye harusi.
Wewe ni mjinga sana.
So hiyo ndio kitu mlikuwa mnataka.
Yeah. Tulikuwa tunataka tu hivyo, ilikuwa tu all about love.
It was a deal.
Haikuwa deal.
No, si love, hiyo sio love.
Mlikaa chini mkapanga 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 mkaona mkuja mtubebe ujinga mkapata na sisi tuko wale wajinga welevu. Umesikia?
So wanaume wote umepitia, hakuna mwanaume ungekaa na yeye muadapt watoto.
Eh? Imagine.
Ama uliona juu sasa sisi ni maskini, muingishe mom box ndio tukubali.
Hebu tuambie ati.
Mimi nilikupenda. Period. Mimi hakuna kitu kingine, ni love tu.
Na hao wengine si yeye peke yake umependa, umependa wengi. Si ndio? Umependa wengi hao wenye wamekufukuza, si ndio?
But Lucky ndo alikuwa my favorite.
Sasa Lucky ndiye alikuwa wa mwisho ama ndiye alikuwa ameanzia huko? Najua sijashikanisha hii maneno.
Lakini ndo alikuwa kuwe husband. Ndio kwa maana tulikuwa tufanya harusi.
Sasa uende ujiharibu huko kuja niletee nini uchafu kwa mtoto wangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilikuwa nataka tu wedding. Tukae kama husband na wife.
Ufanye wedding, uko unaenda huko nje kwa wanaume wengine, unakuja kuchukua wedding kwangu. Kwa kijana wangu.
Si hata Jose akuongelesha.
Unaona vile naongea? Sikuwa najua hiyo mambo.
Najua nilikuwa nashangaa sana.
Jose kuna do nilikuwa nimempatia ndo nilikuwa nafuatilia alafu ananibluti.
Na si umemwambia tangu muachane akuongeleshi, so wacha uongo.
Itabidi umerudi tu kwa Jose.
Acha rudi kwa Jose.
Sawa? Huyo ndio mnaweza adapt naye watoto muishi.
Siwezi rudi kwa Jose. Lucky tutajipanga.
But hatusemi eti kutopata watoto ni mbaya, but sasa unajua ni vizuri pia unasema,
Juu siendi.
Angesema iko sawa.
unasema, unaona? Juu inaweza kuwa pia si kupenda kwako.
Lakini si anyamazie.
Lakini si ulisema ati uko busy job ati iko na pressure nini? Mimi nilikupatia time ningekuongezeaje ma stories zingine za sijui ati watoi ama nini? Si mimi nilikuwa nakupatia time.
But
Ulikuwa unataka useme mimi ni nagging.
Sasa nauna watu kwa
Haikuwa important then.
Shida ni usemi ukweli. Si hata juzi tumekuwa hapa, si ungesema aje bedhi mimi nakuanga hivi na hivi. Sasa badala useme unataka kupata mtoto tena sasa na Lucky. Kumbe
Hata wewe vitu zingine kusema ni rahisi.
Na ndio ulisikia nikikwambia aje wedding kwanza ikae kwa sababu sijui ndani kama kuna kitu ama hakuna. Hiyo kitu nilikwambia. Kwa sababu nilikuwa naangalia kwa undani, naona hiyo upendo yenyewe wamekuja nayo, lazima kuwe kuna kakitu.
Na ni vizuri pia mtu unasema, unakuwa open unasema. Sasa unajua shida yako ni kunyamaza.
Vitu zingine si rahisi kusema. But nilikuwa najua, I don't know but
So ni ukweli.
Wewe tangu lini umewahi familia ya msichana inasimamia mwanaume kufanya harusi, kila kitu wasimamie?
Imagine.
Eh? Tangu lini? Hata wewe mwenyewe si utaogopa. Kwa nini wanakusukumia mtoto wao? Amekuwa mzigo kwao. Ndio maana unasikia anazunguka kwa wanaume, ni mkebe bila maji.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mimi lazima Lucky mdeal. Either mrudishe vitu zetu ama tufanye wedding. Hivyo tu.
Wacha tuone mtafanya nini.
Sawa, wacha tuone basi.
Na uambie wazazi wako waniface sasa.
Tunakuja sisi wote. We are coming with our personal lawyer. Wacha tuone.
Kuja na wao.
Oh.
Kuja na wao.
Sawa. But sasa unajua hakuna mtu alikuforce kuenda huko kukaa huko na vitu zingine hakuna mtu alikuforce. Sawa.
But alini promise, Lucky alini promise akirudi tutaoana. What do you mean?
Huyu msichana alikuwa mjinga sana. Wakati tulikuwa tuna date, yeye aliassume, yani aliona ni kama tutaenda up kumarry. Unaona? Na hiyo ndio makosa alifanya. Mimi sikumpromise kumuoa.
Na mbona madhe alikuwa ananiambia mshapanga kila kitu?
Sasa madhe ndiye anakuoa ama ni mimi?
Mnaongeanga kisiri.
Ndio nilikuwa nataka kumuuliza. Sasa mimi mambo yenu nitajua aje?
Madhe unajua mimi nilikuamini pia vitu zingine ulikuwa unaniambia.
Alice anatoka kwao, anakuja
Kuniambia si shida.
Unaniambia ati yako sawa.
kwetu.
Imagine, mimi hata nilikuwa fikia kijana amekwambia ukuje. Wazazi wako wanakwambia ukuje kwangu wazini kama eh? Lakini iko sawa tu ulinisaidia. Lakini ufala
Huyu na wazazi wake walikuwa wamepanga.
Walikuwa wametupangia deal. Hawa hey!
Hakuna vile tulikuwa tumepanga. Sisi tulikuwa tunataka tu
Walikuwa
Hiyo ni deal muonge na mamako.
marriage.
Mamako alikwambia ubembeleze lake mkae naye juu wewe unajua upatanga watoto mfanye harusi.
ndio hiyo.
Mkishafanya harusi hakuna kitu inaweza happen. So
Na nikakuuliza aje, mtu anaweza fanya harusi aje bila kuona kitu? Mimi nikasema nilikuwa nataka angekuwa at least ameanza ku hapo nilikuwa najua hapa hivi hata hii harusi ndio na hiyo kubadilisha.
kuvimba kidogo.
Madhe nimekwambia tu watu kunywa dawa za mitishamba na mambo ina happen. Sasa shida ilikuwa nini? Mimi sioni big deal hapa.
Na hao wanaume wengine wote mbona hujai kunywa?
Aje. Ah, mimi sikuwa wako serious. Wako committed kama Lucky.
But sasa shida ni wewe. Hatusemi ni mbaya but sasa hukusema.
Kusema vitu zingine si rahisi. Mimi nilikuwa nataka tu akuje alafu tukisha marry nimwambie tuko wawili peke yetu.
Mbona usingemwambia before marry?
Ai, hapana.
Sasa ulikuwa nataka mkae kwa nyumba mkiwa wanaume wawili. Eh? Alice.
Msafiree, asante sana kwa hii idea umeleta, sababu mimi singejua.
Wasta hey.
Hii mambo yote umefanya nielewe sahi. Huyu msichana alikuwanga mzuri na singefikia hapa kumsuspect hazai. Kutozaa si hatia yake. Okay, sijui kama yeye ndiye alisababisha ama aliumbwa hivyo, sielewi. Lakini sitasema ni vibaya. But sasa makosa alifanya hakukuwa open aniambie. Sawa? Ndio tukubaliane. Bro, siwezi adapt watoto. Mimi ni kijana mdogo.
Ni kweli.
Naona? Nataka watoto wa damu yangu. Eh.
Naelewa.
Alafu haezi ni force. Ani force nifanye harusi na mimi sitaki. Eh?
Noma noma.
Hapo siwezi kubali.
Kama aunioi, madhe, sikiza vizuri, eh?
Unasikia?
Kama aunioi, eh?
Ehe.
Wewe na mama yako mrudishe kila kitu.
Hata ile shopping nilikuwa nakuletea madhe kwa nyumba
Hakuna kitu unarudishiwa.
Hakuna
urudishe.
Wacha mdomo.
turudishi.
Sawa basi, we have a lawyer. Nyinyi mna lawyer, hamna kitu.
Utafanya nini?
Sisi we have the money.
Utafanya nini?
Na lakini mimi naweza kugonga saa hii.
We.
Utafanya nini wewe?
Usinichapie kijana wangu wewe.
Naweza mgonga. Wacha tupigane tuende kwenye tunaenda.
Au mchapi nikiwa hapa. Ah, kuna niko
Hakuna venye
Punguza mdomo.
hapa.
anaweza ni waste.
We,
Pumbavu.
Hawezi ni waste. Hakuna
hiyo nayo
Msichana mjinga
kitu kama hiyo hapana.
haiwezekani.
unambebewa akili na wazazi.
Haiwezekani.
Nyinyi ndio wajinga.
Hapana, we.
Hapana, madhe utanirudishia kila kitu, hata shamba yetu urudishe.
Jaribu uone. Jaribu uone.
Ambia wazazi wako waniface.
Eh.
Sawa?
Wanakuja, wanakuja, wanakuja kwanza leo.
We, Ali, sikujua kama uko hivyo wewe. Jaribu uone vile nitakuchapa wewe.